Haleluya!
Amina.
Swali langu, wewe ni tawi la aina gani? Aha, soma hapo.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Yesu amekaa na wanafunzi wake akaanza kuzungumza nao, akawaambia, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Ehe.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Akasema na Baba yangu ndiye mkulima. Ehe.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
na kila tawi lizaalo hulisafisha sana.
lakini kila tawi lizaalo hulisafisha. Nisikilize kidogo, naomba wote muangalie hapa. Mnaona huu mti?
Yes.
Mnaona huu mti huu?
Ndio.
Ninapozungumza mti, ninamaanisha kuanzia hapa kuja huku juu, tukitoa haya matawi. Amen.
Yes.
Amen.
Amen.
Ninapozungumza shina, Yesu Kristo anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Manake Yesu ni hili shina, unaliona hili ambalo linatoa rutuba, maji kutoka ardhini kupandisha kwenye nini?
Yes.
Kwenye matawi. Amen.
Ndio.
Tuko sawa watu wa Mungu?
Yes.
Tuko sawa watu wa Mungu?
Yes.
Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, lakini aliyeupanda ule mzabibu ni Mungu mwenyewe. Lakini akasema kila tawi lizaalo hulisafisha, lakini kila tawi lisilozaa hulikata. Je, hayo matawi ni ya kina nani? Sema ni mimi na wewe.
Ni mimi na wewe.
Nisikilize, Yesu alipowekwa msalabani kwa ajili ya mimi na wewe, sisi matawi ni wanadamu. Amen.
Amen.
Haya matawi ni mimi na wewe. Sema amen.
Amina.
Manake siku ambapo Yesu amewekwa msalabani, sisi wanadamu wote, uwe umeokoka uwe hujaokoka, tulipachikwa kwenye mwili wa Kristo.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Manake kama huu ni Yesu, sisi wanadamu baada ya Yesu kuwekwa msalabani, wanadamu wote tulipachikwa kwenye mwili wa nani? Wa Kristo.
Yes.
Ni sawa na mti ambao una matawi. So Yesu ni hili shina, alafu haya matawi ni sisi wanadamu. Lakini Yesu anasema katika hayo matawi ambayo yamepachikwa kwenye mwili wake kuna aina mbili za nini?
Za matawi.
Aina mbili za nini?
Za matawi.
Za matawi. Aina ya kwanza ya matawi ni matawi yanayozaa. Unayaona haya hapa?
Yes.
Yanametemeta haya, unayaona?
Ndio.
Yana mazao, si unaona wote?
Yes.
Hawa ni sawa. Hili ni kundi la kwanza la wanadamu ambao wamepachikwa kwenye mwili wa nani? Wa Kristo Yesu.
Yes.
Ni hawa wanaozaa nini? Matunda. Lakini aina ya pili ya watu waliopachikwa kwenye mwili wa Kristo ni watu ambao hawana nini? Hawana matunda, hawajazaa chochote. Nisikilize nikupe sifa ya kila aina ya tawi. Tawi la kwanza ni tawi ambalo linametemeta au linazaa matunda. Hawa ni wale ambao jambo la kwanza wameokoka, wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yes. No.
Lakini pia hawajaishia tu kupiga magoti, wameziacha na dhambi, wameacha ukahaba, wameacha umbea umbea, wameacha maneno maneno, wameacha kugombanisha ndoa za watu.
Yes. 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 Yes.
Maanake kuna watu hapo kwenye wokovu, lakini kamdomo kamdomo, wana mdomo kama mashine. Hawa ni wale ambao wamepachikwa kwenye mwili wa Kristo Yesu, lakini wanazaa nini?
Yes.
Matunda. Mapendo ni matunda ya kufadhili wengine, ni matunda ya kusaidia watu wengine, ni matunda ya kubeba mzigo wa watu wengine.
Yes. Yes. Yes.
Akimwona mwenzake anaumwa atamwombea, atafunga kwa ajili yake. Akimwona mwenzake hana chakula atampa nini?
Yes.
Chakula. Akimwona mwenzake anapitia magumu, hawi wa kwanza kumsengenya, hawi wa kwanza kumsemasema, bali atapiga magoti na kumwombea, atakuja atamtia moyo.
Yes. Yes. Yes.
Hawa ndio wale ambao wanazaa matunda. Lakini akasema kuna aina nyingine ya pili ya nini?
Yes.
Ya matawi. Ni matawi ya, nikupe sifa zake.
Ndio.
Sifa ya kwanza, hao watu hawajaokoka, hawajamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini pia wapo wengine design hii wanajiita wameokoka, wapo makanisani wanafanya na utumishi, lakini wapo kwenye aina hii ya nini?
Yes.
Aina hii ya nini?
Ya matawi.
Yupo kanisani lakini kwenye umbea ni hatari. Akikaa na mashoga zake wataanza, mtu wa kwanza ataanza kumzungumzia mchungaji, wanamchambua mchungaji yuko hivi yuko hivi, na mchungaji anavaa kila siku zindara, yani watamchambua muumini mmoja mmoja, lakini wapo wapi? Kanisani. Tena anaimba kwa na miguu anapandisha juu, hatari, lakini kwenye umbea ni hatari. Huyu mtu yupo kanisani lakini bado ana ujasiri wa kugombanisha ndoa za watu.
Yes.
Huyu mtu yupo kanisani lakini ana umbea hatari. Huyu mtu yupo kanisani lakini ana maneno maneno yasiyo na mipaka. Huyu mtu yupo kanisani lakini akimsikia mwenzake anapitia magumu ndo anakuwa kwanza kwenda kumsema badala ya kwenda kupiga magoti kumwombea.
Yes.
Hawa ni watu kama hao. Kwa hiyo watu hawa wapo kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza hawajaokoka kabisa, lakini pia kundi la pili wapo waliookoka, lakini wapo hawazai nini? Matunda. Matunda yao ni umbea umbea tu, matunda yao ni kuchonganisha watu. Yani hajisikii vizuri asipoona mtu fulani na mtu fulani hawaelewani. Akishaona binti fulani wa kanisani amepata kamchumba, yani atatafuta mbinu za kugombanisha hayo mahusiano mpaka yavunjike, lakini yupo kanisani. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Swali langu, wewe ni tawi la aina gani? Wewe ni tawi la aina
Gani?
Wewe ni tawi la aina Haleluya, haleluya, Nimekwambia hili tawi lizaalo.
Gani? Amen.
Hawa wametulia, wamekaa na Yesu baada ya kuokoka, wakasema hatutarudia kwenye matapishi.
Yes.
Unajua ni umbwa tu mwenye ujasiri wa kula alichotapika. Umbwa anaweza katapika ugali na akauramba tena. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, watu hawa walipookoka walikubali kuokoka na midomo yao iliokoka na yenyewe. Unajua kuna mtu ameokoka rohoni lakini mdomo hujaokoka. Hii, anaongea kama mashine. Akianza kusema watu ni hatari, akianza kuvurugu ni hatari humo ndani. Huyu mtu anaweza kaa kwenye ndoa ameokoka, lakini akimwona mume wake anamuona kama mdogo wake. Yaani mume wake akisema naye anataka aseme, mume akisema fyo naye anasema fyo. Ndo hawa sasa, ndo hawa sasa, hawana heshima yoyote. Nipasue nisipasue, niseme nisiseme? Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Yes.
Haya mambo kama mchungaji wako akwambiaje, mimi nitakwambia, kwa sababu yatakufanya ukose mbingu. Haya haya.
Yes.
Unahisi kuwa ni mambo ya kawaida.
Ndio.
Biblia imekupa amri ya kumheshimu mume wako, lakini wewe unamuona kama mdogo wako hivi.
Yes.
Unasahau kuwa alikulipia mahari.
Yes.
Unasahau kuwa alihangaika mpaka akapata mahari ya wewe.
Yes.
Wewe unamcheki kawaida kawaida.
Yes.
Hawa ndio watu wale sasa ambao wapo kanisani, lakini bado wana vituko vituko vya ajabu ajabu.
Yes. Yes.
Ana heri yule ambaye ndio alikukaa na Yesu.
Yes.
Ana heri yule ambaye amekubali kumshika Yesu. Alipookoka roho, aliokoka na mwili.
Yes. Amen.
Alipookoka na mwili, na mdomo uliokoka.
Yes. Amen.
Alipookoka na mdomo, kiburi kiliondoka.
Yes. Yes.
Hana kiburi tena. Mchungaji wake akimwagiza kitu anakifanya.
Yes.
Akiagiza na wazazi wake, anaenda kufanya.
Yes. Yes.
Sio wewe umeokoka, mama akisema nenda kanichotee maji, unaanza kumpima kama wewe ndio umemzaa. Nisikie nikwambie, habari njema ni hizi hapa.
Yes.
Mungu anakutaka uende upande wa huu hapa, upande wa tawi lizaalo.
Yes.
Maana haijalishi upo kanisani au haupo, kama upo kwenye hili aina ya tawi hii, mbingu upate au ingii au ingii au ingii.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Sikiliza matokeo sasa. Matokeo ya haya matawi mawili ni nini? Soma hapo chini. Soma haraka haraka tuone matokeo yake. Haya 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 haya.
Kila tawi linalozaa hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Anasema matokeo yake, kila tawi linalozaa. Yesu akiona umekaa na yeye na umekubali kuacha makorokoro yote, umekubali kuokoka roho na mwili.
Ndio.
Unajua kuna wengine mnahisi kuwa kuokoka ni roho tu. Aliyekudanganya kwamba Mungu anaangalia roho alikudanganya. Mungu anaangalia vyote.
Yes.
Kwani unafikiri Mungu akienda ameumba mwili wako, anaona Kudanganye mtu eti Mungu anaangalia roho alafu mwili anaweka wapi? Vyote anaangalia. Tabia mbaya acha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiokoka rohoni okoka na mwilini.
Yes.
Ukiokoka rohoni na tabia ziokoke.
Ndio.
Ukiokoka rohoni kila kitu kiokoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukiokoka na kiburi kiishie hapo hapo.
Yes.
Ukiokoka umbea umbea uishie hapo Kaa vigenge na mashoga zako, mnajadiliana watu wa kanisani, mnamchambua mwimbaji wa kwanza mpaka wa mwisho.
hapo.
Huo ni upagani na ni ushetani kwa jina la Yesu. Uokoke.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, anasema kila tawi lizaalo.
Yes.
Yesu akisha kuona unazaa matunda, akisha kuona umekaa na yeye, umeokoka roho na mwili, anasema atafanyaje?
Ndio.
Soma tena hapo.
Ulisafisha ili zidi kuzaa.
Anakusafisha ili uzidi kustawi. Unashangaa kibali kinapatikana.
Yes.
Unashangaa kinachofanya kinafanikiwa.
Ndio.
Unashangaa ukihudumu mbingu zinashuka.
Ndio.
Unashangaa ukisimama kuabudisha wimbo nguvu za Mungu zinashuka.
Yes.
Ni kwa sababu umeokoka roho na mwili.
Ndio.
Hivyo ndivyo Mungu anavyowastawisha watu ambao wamekubali kukaa na yeye.
Amen.
Ukiona unaimba hakuna kinachotokea, fahamu kuna kitu una misi.
Yes.
Kuna katabia tabia hujakatengeneza bado.
Yes.
Kuna katabia kasirini hujakaacha.
Yes.
Hata ukikaacha utamuona Mungu tu. Wewe ni mwinjilisti unahubiri na hata hawaokoki.
Yes.
Hawakusikilizi. Kuna kitu tu hujakafanya.
Yes.
Kuna kajama, kuna katabia bado umekalealea.
Ndio.
Kale kasirisiri kale ambako unakafanyaga mwenyewe kale ndiko kanako kuzuia Mungu asikutumie kwa chochote.
Yes.
Ashukuriwe Yesu Kristo. Bado rehema zake zipo. Ashukuriwe Yesu Kristo.
Yes.
Huruma zake ni mpya kila siku. Ashukuriwe Yesu Kristo.
Yes.
Bado hajachoka kukusubiri.
Amina.
Ndio maana amenituma kutoka Dodoma nikwambie hizi habari kama bado anakungoja, bado anakungoja, bado hajakukatia tamaa.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Kama angekukatia tamaa asingenituma nije.
Yes.
Lakini kwa kuwa bado upendo wake ni mkuu juu yako, ameniagiza nije, nami nimekubali kuacha vyote.
Yes.
Nimekuja mahali hapa.
Yes.
Mimi nimeajiriwa, nimeajiriwa, nimeacha kazi, nije hapa.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Huenda hii wiki ningepewa marupurupu pale kazini pale, unajua kuna marupurupu, ila nimeyaacha nije kukuhubiria injili.
Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Matokeo ya mtu wa pili yapoje? Soma.
Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa
No, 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 rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Tawi hii ya pili.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa.
Anasema kila tawi lisilozaa kwenye mwili wa Kristo, matokeo yake Yesu anafanyaje? Kancha. Wewe mbona ukatiki? Katika kabisa, katika. Anafanyaje?
Katika.
Anafanyaje?
Anakatika.
Anafanyaje?
Analiondoa.
Anafanyaje?
Analiondoa.
Anafanyaje?
Analiondoa.
Anafanyaje?
Analiondoa.
Yana anakufyekelea mbali. Yesu anaga utani. Yeye anakutaka ukikana yeye, kana yeye kweli Acha ujanja ujanja.
kweli. Ndio.
Acha ujanja Acha ujanja nini?
ujanja. Ujanja.
Acha ujanja ujanja. Kana Yesu kweli kweli.
Yes.
Amesema kama uzai matunda yoyote atakukata. Yaani unakatwa na kutupwa mbali. Soma tena hapo chini.
Na kila tawi linalozaa ulisafishe izidi kuzaa.
Twende.
Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno niliyowaambia.
Chini hapo.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Angalia ushauri wa Yesu Kristo. Anamwambia yule ambaye hazai matunda.
Yes.
Anamwambia kaeni ndani yangu na mimi ndani Ili iweje?
yenu. Kama vile tawi lisivyo kuzaa.
Kama vile tawi hili tawi hili haliwezi likazaa chochote, ni mpaka limeshikana na nini? Na shina. Hili shina kazi yake ni kuchukua maji kutoka ardhini, rutuba kutoka ardhini, udongo mzuri kutoka ardhini, madini ya ardhini yanachukuliwa na hii nini? Ili shina. Manake ili tuone tawi limestawi lina matunda ni kutokana na ili shina lilivyo. Kama hili tawi, sikia.
Nikwambie, ona hili hapa, hii tukisema tulifungia hapa na kamba, amen.
Yes.
Tukilifungia hapa na kamba haliwezi kuzaa chochote.
Ndio.
Kama limekatika alafu tukalifungia hapa, yani hata tumwagilie maji huku chini madiaba 800, ili tawi haliwezi kuzaa chochote.
Chochote.
Kwa sababu gani? Halimo ndani ya shina. Yesu anasemaje? Hebu rudia tena mstari.
Kaeni ndani yangu
Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa likiwa peke yake,
nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu.
isipokuwa limekaa ndani ya nini?
Ya mzabibu.
Ya mzabibu. Haleluya.
Amen.
Soma chini hapo.
Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Anasema kadhalika na ninyi msipokaa ndani ya Yesu. Yaani kukaa nje na Yesu ni hatari sana, watu wa Mungu.
Amen.
Kukaa nje na Yesu ni hatari.
Yes.
Yaani sikia, kukaa nje na Yesu ni sawa na kutembea, yani ni sawa na kuna mtu ambaye tuchukue, hebu niangalie hapa.
Kujihatarisha.
Niangalie hapa. Yaani kukaa nje na Yesu ni sawa sawa na uchukue upanga mkali, sawa? Uchukue nini?
Upanga mkali.
Upanga uliochongwa au uchukue mkuki. Alafu tuusimike sehemu, alafu wewe upeleke tumbo. Upeleke nini?
Tumbo.
Yaani kwenye yale makali upeleke nini?
Tumbo.
Tumbo lako. Unaweza? Unaweza jamani?
Hapana.
Kuna ambaye anaweza?
Hapana.
Yaani tumeweka mkuki hapa, alafu tukwambie hebu peleka tumbo lako.
Songa mbele.
Alafu endelea mbele. Utaweza? Ni sawasawa na mtu ambaye yupo nje na Yesu Kristo.
Yes.
Nisikie nikwambie, kuwa nje na Yesu Kristo ni kutangaza mauti muda wowote.
Ndio.
Yaani wewe mauti ipo nje nje, unatembea na kifo.
Yes.
Kukaa nje na Yesu, my friend, yani ni kuziamuru laana zote zije juu yako. Ni sawa na kusema laana zote njoo kwangu. Kukaa nje na Yesu ni kujikataa maisha. Yaani kama umeachoka maisha, kaa nje na Yesu. Lakini kama unajipenda, unapenda maisha yako, my friend, leo njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu haraka. Hebu soma tena hapa. Anasemaje?
Inasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Yes. Ninyi ni matawi.
Akae ndani yangu nami ndani yake,
Akae ndani yangu na sikia matokeo ya kukaa ndani ya Yesu.
huyo huzaa sana
Jambo la kwanza, anazaa sana, anastawi sana, ana amani sana, ana raha sana.
sana sana sana
Yaani kila kitu ni sana, kila kitu ni sana.
sana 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 sana.
Nampenda Yesu jamani.
Yes, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sisi ni watu ambao tulikuwa tumeandikiwa kufa. Yaani kama mimi nisingekuwa na Yesu, yaani leo hii ningekuwa nishauawa zamani sana. Mimi mwanzo nilikuwa mwizi hatari. Hebu ona hivi. Mimi nilikuwa mwizi hatari. Mimi niliwahi kumfilisi mamangu mtaji wote ukaisha. Yaani ikafyeka mtaji wote nikamaliza. Na hakujua kama ni mimi. Nilikuwa naiba hela kila siku, napeleka shule na kula. Yaani mimi ndo nilikuwa na genge langu, walikuwa wamenipa jina la boss. Yaani mimi ndo nilikuwa boss wao. Haleluya. Kila siku nakuja na pesa shuleni. Nikafilisi mtaji wote wa mama. Sumbuka, nilipigwa fimbo za kutosha, lakini bado ni mpaka nilipokutana na mwanaume Yesu.
Yes.
Nilipokutana naye, akaondoa kile kiroho, nikabaki salama katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nisikie nikwambie, inawezekana kuna dhambi na kutesa, huwezi kuiacha kwa nguvu zako my friend.
Yes.
Huwezi, huwezi. Yaani hata ulale ugaragare huwezi. Ni mpaka umekutana na Yesu aliye hai. Kuna mtu uko mahali hapa, unasikia mwili unakulazimisha kufanya uzinzi, lakini utakagi.
Yes.
Wamejua ukifanya unajilaumu kwa nini nimefanya, lakini bado hiyo hilo lipo na wewe. Ni mpaka umekutana na daktari wa madaktari Yesu Kristo akuchonge na kutengeneze, la sivyo bado hautakuwa salama.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Huwezi kuacha dhambi kwa akili yako, asikudanganye mtu.
Yes.
Mimi nilijaribu kuacha kuiba nilishindwa, ni mpaka nilipokutana na Yesu kweli kweli. Alipokutana akanitengeneza, mpaka leo ni mhubiri wa Injili, sio mwizi tena. Mimi kama nisingeokoka uone ningekuwa nishachomwa moto zamani sana.
Amen.
Tunajuaga mjini hawanaga kulala. Yaani wakiwa hata kama umeiba kiberiti mjini, hata ukichukua kiberiti cha shilingi 100, Aisha hawana kuuliza, ni fire. Wanakufaya hapo hapo, yaani hakuna maelezo, ni hapo unabaki majivu ndani ya sekunde chache, kiberiti tu.
Hapo. Hapo.
Ashukuriwe Yesu aliyeniokoa. Haleluya. Ashukuriwe Yesu aliyeniokoa. Yesu asante. Wewe Yesu ni hatari wewe.
Yes. Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema akae ndani yangu nami nikakaa ndani yake, huyo atazaa sana. Maana ukiona hauzai na upo kwenye wokovu, bado umemshika Yesu hivi, umemshika Yesu
Hivi. Hivi.
hivi, umemshika hivi, haujamkamata kamata kweli kweli, bado una utani utani, bado una mambo yako ya ajabu ajabu ya siri siri nini hayo.
Hivi. Yes.
Acha, acha kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Unasema nimeomba mme miaka mingi sana, Mungu alinipa, bado hujamshika. Mshike sawa sawa, mshike sawa, yaani mkamate kwe, atakuja tu huyo mme, atakuja.
Sawa.
Hujaamua kukaa na Yesu sirini. Kuna vituko vituko unafanya vya sirini sirini, hiyo ndio vinamfanya Mungu azuie hizo baraka zisije kwako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wengine hapa sura zimeanza kuja baada ya kukaa na Yesu.
Yes.
Tulikuwa na sura za ajabu ajabu hatari. Yaani ilikuwa nikionekana yani ni superstar mwizi matata. Unajua sura ya mwizi yani hata kama akivaa suti itajulikana tu.
Mtu kazi.
Haleluya. Yaani mwizi ni mwizi tu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wengine tumechongwa kidogo tu sura tu, japokuwa ni tweusi lakini tumechongwa na Yesu baada ya kuokoka.
Yes.
Kama tungelikuwa kule, mimi nilikuwa mvuta bangi leo, yani kama nilikuwa sijakufa nilikuwa mvuta bangi, nilikuwa navuta sigara, nilikuwa nalewa pombe, lakini Yesu aliniwa. Hebu fikiria kama hii sura isingempokea Yesu, alafu ikaanza kula bangi, ikaanza hivi ingekuwaje?
Dangerous.
Yani sijipatii picha ningekuwaje?
Saa 2 kasoro.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna sura zingine kama zisingekutana na Yesu. Fikiria kama huyu jamaa asingekuwa na Yesu, alafu akaanza kunywa pombe na bangi hapa, yaani tungemkimbia huu mji. Sema amen.
Amen.
Lakini ashukuriwe Yesu aliyemchonga katika jina la Yesu. Sema amina kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani unajua kuna mabinti wengine mmeokoka mko mahali hapa. Yaani kama usingekutana na Yesu, yaani leo hii kifua chako kingekuwa kimelala hivi. Yaani huna hata mtoto lakini kifua kimefanyaje?
Kimelala.
Najua umeshanielewa. Najua wao kawaangalia wale wanaojiuzaga wale kule. Muulize una mtoto, anakuambia sina mtoto. Ukimwangalia ni kama vile amenyonyesha watoto 40. Lakini anakuambia sina hata mtoto mmoja.
Mmoja.
Ni hatari sana nje na Yesu. Nje na Yesu unazeeka mapema katika jina la Yesu. Kuna watu nikitamka umri wangu hapa, nikitamka umri wangu, halafu nikamleta mvuta bangi ambaye ana umri na mimi, utahisi yeye ndo baba yangu.
Wako.
Ukweli sio kweli? Ukweli uongo?
Kweli.
Ukweli uongo?
Ukweli.
Nisikie, dhambi inazeesha mapema. Hebu chomoka huko katika jina.
Yes.
Ukitaka usizeeke haraka, njoo kwa Yesu.
Ndio.
Kwa Yesu hatuzeeki haraka haraka. Wewe unashangaa ni kijana lakini yani ana sura ndogo, lakini akikwambia miaka yake utakimbia.
Yes. Yes.
Lakini kasura kametengenezwa. Unajua siku zote dhambi inafanya matokeo ya dhambi, dhambi inakuchakaza. Yaani dhambi kazi yake inakuchakaza mapema. Haleluya. Unashangaa binti ana miaka 18, ukimwangalia ni kama mama ambaye amezaa watoto watano.
46 miaka.
Haleluya. Haleluya. Ukimwambia umri wako una umri gani, akamwambia mimi nina miaka 20. Ukimwangalia umri wake, yaani umbo lake ni kama ameshanyonyesha watoto yani kama wanne hivi. Halafu anakamwambia sina mtoto hata mmoja. Dhambi ndo kazi ya dhambi. Dhambi inakuchakaza mapema. Unashangaa ni binti mdogo lakini unatembea kama rizera miaka 20, 40, yani liko tu hivi halieleweki. Haleluya. Kijana mdogo ukianza kufanya dhambi, na kwambia utachakazwa. Dhambi itakuchosha haraka. Ashukuriwe Yesu ambaye bado neema haijafungwa kwake.
Yes.
Ayayayayay.
Yes.
Kubali leo atakutengeneza katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Ninapozungumza dhambi ambazo zinachoshaga watu, sio tu za hadharani, hata za sirini.
Yes.
Utachoka haraka. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nimewahi kwenda kuhubiri sehemu moja. Amen.
Amen.
Nimeenda kuhubiri sehemu moja, ni nje ya nchi kidogo, nilikuwa Kenya mwezi wa 3. Nimefika pale ule mji nilipoenda kuhubiri, mpaka unajua nimeanza siku ya kwanza, siku ya Jumanne, nimefika Jumatatu mpaka Jumapili, mpaka siku moja nikamuuliza mchungaji, nikasema mchungaji, hivi hapa ili eneo kuna mabinti wadogo wadogo kweli au kuna vijana? Akaniambia wapo. Nikasema bwana, mimi siwaoni. Kwa sababu unakuta kijana binti wa miaka kama 10 na ukimwangalia sura yake ameshazeeka kabisa. Binti wa miaka 22, 23 ukimwangalia ni kama mama wa miaka 40. Yaani hilo eneo wanalewa hatari. Unakuta binti wa miaka 18 yani ameshika tu, nini gongo, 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 mgongo. Ameshika chupa za gongo anatembea nazo, binti mdogo. Yaani mpaka nikashangaa nikasema jamani, jamani, aliye na Yesu ana bahati kubwa sana.
Yes.
Aliye na Yesu ana raha sana.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, Yesu anasema ukikaa ndani yake naye atakaa ndani yako. Maanake ni kwamba usiseme tu mimi nakaa ndani ya Yesu. Swali ni je, Yesu anakaa ndani yako? Haleluya.
Amen.
Tuna watu wengi makanisani ambao wanasema mimi nimo ndani ya Yesu, lakini tukimtafuta Yesu ndani yao hayumo. Anasema kaeni ndani yangu. Yaani kigezo cha kuwa, yani ili uwe na vigezo vya kuingia mbinguni ni mpaka wewe umekaa ndani ya Yesu na Yesu amekaa ndani yako. Amesema kaeni ndani yangu na mimi, msiishie tu kukaa ndani ya, na mimi nikae ndani.
Yenu.
Kinachomvuta Yesu ndani yetu ni tabia, ni kuacha uovu wa hadharani na sirini, ni kuacha matabia tabia ya ajabu ajabu. Ukisema nimeokoka, tangaza nimeokoka kweli kweli. Kuongea kwako kuwe kumeokoka, unavyochati na mpenzi wako kuwe kumeokoka. Haleluya. Kuna watu mko hapa, yani mpo kwenye uchumba mpaka unajipiga picha uko bafuni, anakwambia baby nitumie picha ukiwa uchi.
Amen.
Alafu umeokoka. Alafu umeokoka. Alafu umeokoka. Unapiga unajiselfie nkenche uko unaoga, alafu unamtumia WhatsApp. Huo ni ushetani plus ushetani plus upagani, na hautaingia mbingu uingii, na kwambia uingii. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mtu hajakuoa una ujasiri wa kupiga video call alafu umelala upo uchi, unampigia mpenzi wako, anakuangalia, hajakulipia hata mahali. Huo ni ushetani, na uache katika jina la Yesu. Na uache katika jina la Yesu.
Amen.
Leo mtaanza kupigana picha, alafu kesho mkikutana hamtaishia tu kwenye picha, mtafanya na mengine. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Haleluya.
Amen.
Unapoamua kuokoka, amua kuokoka kweli.
Kweli.
Yaani tusimtafute Yesu kwa tochi kwenye maisha yako. Tukikuona tumuone Yesu.
Yes.
Ulivyo tumuone Yesu.
Yesu.
Ongea yako tumuone, kila kitu tumuone, tembea yako tumuone, unachoongea tumuone, matendo yako tumuone, kila kitu tumuone nani?
Yesu. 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 Yesu.
Amen.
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 Acha kuwa na ulokole wa juu juu. Acha kuwa na ulokole wa leo. Ukiwa kanisani ni mlokole kweli kweli. Yaani unahisi, yani hata ukiona inzi sisimizi unamruka ili usimkanyage ukiwa kanisani hapo sasa. Lakini ukitoka kanisani sasa, yani ni swaga swaga hivi hivi. Inzi ukimwona yeye ndo unakanyaga kweli kweli. Watu wa Mungu, Yesu anataka watu walionyoka.
Yes.
Amen.
Amen.
Nyakati hizi za mwisho tunakutaka ukisema nimeokoka, uokoke kweli Ukisema mimi, yani ukisema nachagua shetani, yani fanya dhambi sana, yani mpaka utembee uchi, tuone kama umekuwa chizi kweli wa dhambi.
Kweli.
Unajua ifike hatua kama umechagua kufanya uovu, yani fanya uovu. Unajua ni ajabu sana eh? Siku unakufa au Yesu anarudi, alafu unabaki, alafu kumbe ukiangalia uliokuwa unafanya, eti unafanya kazambi kamoja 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 kamoja, kakujificha ficha na kafanya, alafu ndo kanakuzuia kwenda mbinguni. Wewe kama umechagua dhambi fanya, yani ili ukiingia motoni useme nina uhalali wa kuingia hapa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yani fanya kweli Fanya tu, tembea hata uchi hapa tuone kama wewe ni kichaa kweli kweli.
kweli.
Haleluya.
Amen.
Lakini acha kuwa sehemu mbili, huku huko huku huko huku huko huku. Haleluya.
Amen.
Kaa na Yesu. Kama umechagua kukaa na Yesu, yani hata tukipita karibu yako tusikie harufu ya Yesu. Amen.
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 Yani uokoke nyumbani, kanisani, kila eneo. Kwa mume wako uokoke. Kina mama oye. Kina mama mpo? Ninyi mnaokokaga mkiona wachungaji wenu. Ukimwona mchungaji ndo unajifanya umeokoka kweli kweli. Lakini ukiwa nyumbani ni supika double deck ile. Ukiwa nyumbani unavyoongea na mume wako ni kama unaongea na mdogo wako hivi yani. Wewe unaongea unaropoka ta, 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 ta. Lakini ukimwona mchungaji yani yeah. Yani kama vile hujawahi kama vile ni bubu yani, kama vile ni bubu, hujuagi kuongea.
Yes.
Lakini ukifika nyumbani ni redio, supika. Yaani unaongea. Leo upone katika jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukiamua kuokoka, okoka kila kona.
Yes.
Okoka kila eneo.
Yes.
Okoka ongea yako.
Ndio.
Unavyoongea na watu wako okoka.
Ndio.
Unavyoongea na mmeo okoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unavyoongea na ndugu zako okoka.
Yes.
Unavyoongea na majirani, kuna wengine mko hapa umeokoka lakini jirani yako ni kama maji na moto. Yaani ukimwona yani hii hazipandi. Alafu asema mimi naenda mbinguni, uende mbinguni. Yesu akasema kwamba kama hamwezi kuwapenda watu mnaotawala nao, mnaoshinda nao, utasemaje unampenda Yesu usiyemuona ikiwa jirani yako unamchukia? Eh? Kama kuna mtu uko hapa hujapatana, nenda usiku amwambie jirani nisamehe, kuanzia leo tuanze kupiga story katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kwa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nimwambie ndugu aise, kuanzia leo hizi vurugu tuache.
Yes. Ndio.
Jishushe, hata kama yenda amekukosea, nenda kajishushe.
Yes.
Biblia imesema kwamba kabla hujatoa sadaka, ikiwa kuna mtu hujapatana naye, iweke chini sadaka.
Ndio. Ndio. Yes.
Alafu nenda kapatana naye kwanza.
Ndio.
Ukishapatana naye, njoo ichukue sadaka yako itoe madhabahuni.
Ndio. Ndio.
Ukitoa sadaka yako huku una vinyongo, una hasira, kuna mtu unamchukia. Yaani una mtu mwingine unaingia kanisani ukimuona mama fulani, yaani mnasai naye kanisani, lakini ukimuona ni kama yani haziendi vile. Unaona kama umemuona kama shetani hivi. Okoka leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Hiyo tabia uache kwa jina la Yesu.
Yes.
Itakufanya ukose mbingu, mtu wa Mungu. Na kama uko mahali hapa kuna mtu hujapatana naye, leo leo hakikisha unapatana kwa jina la Yesu.
naye Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Amesema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani. Tafuta mazingira, usiishie tu kusema mimi nimekaa ndani ya Yesu. Hakikisha na Yesu amekaa ndani
yangu.
Amen.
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 Hebu soma chini hapo. Anasemaje? Nini matokeo?
Anasema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno Soma chini hapo.
lolote. Mtu asipokaa ndani yangu,
Anasema mtu asipokaa ndani yangu
hutupwa nje kama tawi,
hutupwa nje kama lile tawi lililolikata na kunyauka kabisa.
na kunyauka, Watu yakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Kinachofuata baada ya kukaa nje na Yesu, utakatwa. Yani bangi itakukata, ukahaba utakukata, takataka zitakukata, mwisho wake utakusanywa na kutupwa kwenye
moto.
Huo ndio mshahara wa dhambi.
Mshahara wa dhambi siku zote haujawahi kuwa soda. Mshahara wa dhambi haujawahi kuwa juice, haujawahi kuwa kitimoto. Mshahara wa dhambi ni mauti tangu dunia ilipoanza mpaka itakapoishia. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni jehanamu.
Ndio.
Natamani kumpata mtu mmoja leo anayesema nataka nitengeneze upya na Bwana.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nimeokoka huenda, lakini kuna matabia nilikuwa nayo ya ajabu.
Yes.
Huenda nilikuwa naingia kanisani lakini nilikuwa sijatengenezwa.
Ndio.
Na baada ya hapa nenda kakae na Yesu kwa ajili ya Yesu. Simama juu. Simama juu tumshukuru Mungu.
Yes.